Haleluya.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutende mema.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kama vile unajua leo ni ibada ya wamama ama ibada ya wanawake, kama vile wengine wanahitaji ili jina ikapata kutumiwa. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tumevaa zile leso, ishara kwa ajili ya utukufu ulio juu ya wamama ama juu ya wanawake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama vile matron alikuwa ametangaza, inakuwa ni ibada kila mtu. Haleluya.
Amen.
Na zile leso ni za kila mtu, anaitwa mama ama anaitwa mwanamke mahali pale. Kwa hivyo kama ilikuwa imetangaza, leso ziko, unaweza jitolea yako na ile sadaka ilikuwa imenenwa na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile vile tulikuwa tunashikanisha ibada na hii project ya wanaume ulikuwa nayo kwa ajili ya kununua hii dispenser. Haleluya.
Amen.
So kabla tuingie katika hiyo anga ya sifa, naomba wale wanaume wasongee hapa mbele wanikabidhi ile chombo. Na kabla nikabidhi, kuna wale wamama walikuwa na support kwa niaba ya waume wao. Kama ulikuwa na zile fedha ama zile hela, kabla nikapate kuombea hii chombo, naomba ukapate kunikabidhi ama ukapate kuweka hiyo nambari ya simu, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Mko mmeshafika hapa wanaume chairman, mkapate kunikabidhi hiyo chombo, na wema wa Bwana utakuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Naona matron amesimama kule kando, angekuwa pale katika ile mstari tuseme vizuri hivi tu, laini mbili, ile kameme kawaone vizuri hivi na hivi. Support hiyo hiyo project ilikuwa ni ya wanaume katika madhabahu. Kuna mtu alikuwa anataka kujiunga katika hiyo anga, kabla nipokee nikapata kudedicate. Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sisi tunaitangwa forward, huh? Forward, backward, never. Haleluya. Na tumesema ni fire, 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 fire.
Amen.
Hakuna kuzuia katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu apesi.
Amen.
Juzi tulikuwa na amplifier, tukaweka. Sasa kuna hii kubwa katika madhabahu ya Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wana siji kunena kinyume ama kunena vikwazo na pingamizi. Nilikwambia ile siku ingine mlango wa kuvaa zaidi umefunguka mbele yetu, lakini wapinzani ni wengi.
Yes.
Bwana Yesu apesi.
Amen.
Nikakwambia asubuhi nilifunuliwa mahali pale, kuna roho za upinzani zinapinga the revival
Ndio.
ikiingia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anajidhihirisha.
Mm.
Sasa kupitia kwa msichana wangu anasema alipigiwa simu, anaambiwa usiende kwa hiyo kanisa, acha kuharibu fedha. Haleluya. Acha kuharibu nini?
Amen. Fair.
Na mimi siwajui, lakini nisikia sauti ikiniambia na upinzani unapinga the revival in house of God.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake sasa kama ni mtu mwenye alikuwa anataka kumsaidia, sasa usimwambie usiende kule kuna baba yako.
Yes. Mm.
Angemwambia nenda ukae na baba yako kule, usiharibu vya na akuombea upate kazi nzuri ya baraka, ili ukazidi kumsupport, ili ukazidi kumsupport.
Mingi. Kumsupport. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ile kazi anategemea bado anategemea nimulishe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipata tu huyu msichana nikiwa nina hudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anakutoka kule nje anapiga simu ati usiende hapo. You are just doing nothing. We are unstoppable. Gusa mwenzako mwambie unstoppable.
Unstoppable.
Hallelujah.
Amen.
Nikawa najifunza Winfred. Nikimwambia wale watu waasi ama watu wako kinyume wakikupigia simu wako wananasa mawazo yako, wanaicontaminate ama wanainajisi, wanakupanda manguvu. Sasa hata wakiniuliza wanapandanga aje? Haleluya.
Amen.
Sasa nasikia anasema amepokea simu, pesa zimepotea, amepokea simu, ameanza kuinukia kanisa, ameanza kuinukia pastor, sitaenda hiyo kanisa maanake anileti pale kwa kusifu, kwa kundansi. Haleluya.
Amen.
Maanake tayari sauti imeshaingia, ameshanajisiwa mawazo.
Mm.
Hivyo ndivyo wako wanakamata mawazo ya watu, wanakuambia usiende, haina maana.
Manake wanajua utabarikiwa.
Yes.
Sasa walikuwa wamemfunga njusi na tumbo, pesa zisabike ziishe, ahangaike. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake ni mwana wa mchungaji, sasa watie kanisa aibu ama mpaka kanisa matope. Kwa nini mtoto wa mchungaji anahangaika? Kwa nini anasumbuliwa na tumbo? Shetani ashinde.
Ashindwe milele.
Hizo pesa ambalo zisaidie kanisa siende kwa hospitali, lakini sio za madhabahu.
Yes.
Hai haiwezi toka. Hizi ni hapa.
Ah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema hizi ni za hapa.
Sisa hapa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hapa we scatter, we destroy.
Yes. Yes.
Tunaachilianga moto zinachomeka.
Yes.
Sasa wakaona wivu. Wacha tumpigie simu. Sasa yeye hajatoboa, wacha tumpigie simu. Tumwambie asiende hapo.
Mm.
Shetani ashinde.
Ashindwe milele.
Sasa hiyo wimbo ikanisumbua jana sana nikiitafuta. Hii wanarika wameimba. Haleluya.
Amen.
Mpaka nikaomba mchana, Sheni akakuja. Nikamwambia kuna wimbo hapa nataka, lakini napotea. Haleluya.
Amen.
Sasa akataja mwimbaji, nikamwambia ndio huyo. Nataka nitafutie hiyo wimbo. Na sasa akaenda akatafuta mpaka akaipata.
Kaipata.
Maana we in the ministry.
Yes.
Na vita zikawa mingi, vita zikachacha.
Mm.
Wapinzani wakainuka mpaka ngali tunaosafiria wakatamani kuiangusha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu akatusaidia.
Mm.
Mwimbaji akasema nashukuru watu wa imani, maanake walisimama pamoja nasi.
Mm-hmm. Amen.
Nami nakushukuru ule mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Maanake licha ya vita na vikwazo na vizuizi na pingamizi, bado unasimama na mimi.
Amen.
Bado unasimama na huduma ya Mungu.
Amen.
Bado unasimama na kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu akutende mema na kubariki usiku mchana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
So nimepeana prayer item, prayer item. Sasa hapa ameshajidhihirisha. Sasa ukienda kuomba unajua naombea nini?
Mm.
Huwa the wapinzani wanapingana na hiyo revival.
Yes.
Unajua nikisema revival wadhani revival inakuja. Si ile revival tarehe 9. Revival ni urejesho katika madhabahu.
Yes.
Urejesho, watu ingia hapa wandumu.
Ndio.
Sasa kama huyu ni msichana wangu anang'olewa, anapigwa vita atoke, na wewe mshirika akaitwa unafanyiwa nini? Huyu ni msichana amenyonya matiti yako, nimemzaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anang'ang'ana, toka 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 kwa baba yako. Na wewe mshirika akawaita, umetoka Kakamega, umetoka Meru, umetoka kule wote, kule Northeastern. Sasa utaambiwa nini? Na sina ukoo na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ukiingia kwa hiyo hanga, wacha kuhurumia watu.
Yes.
Nimekuambia hata kama ni nyanya yako ng'oa.
Ndio.
Na hivi nimeshaachilia simu, maana nimesha dedicate.
Yes.
Wewe utasikia.
Ah.
Utaniambia tu. Utaniambia nimesema jeshi ishuke kutoka Mungu ya mbinguni.
Yeah. Amen.
Take over now.
Yes.
Tetea kanisa lako. Mimi ni chombo tu.
Amen. Mm.
Nililetwa hapa nikaambiwa simama nenea watu wangu, tabiria watu wangu, waambie waokoke, waambie wafunguliwe, waambie wabarikiwe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa ni kazi ya jeshi, kila sauti inapinga, kila sauti inanena, kila sauti imeandaliwa, kila madhabahu iliinuliwa, kila sadaka ilitolewa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa ni malaika akandili na hizo takataka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wanaume, huyo ametoka Western, aone vyema pastor akuwe na hii kitu, akitaka maji moto anakunywa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata maneno uswaki, haiwezekani, haiwezekani, asitaenda hapo. Napata badala ya uombe kwa ngayo kuondokee.
Mm.
Badala ya uombe uvae nguo kazuri. Badala ya uombe uache kufuliza, uache kukonjeka.
Mm.
Wewe unaomba wasiendelee, siombe, ambie Mungu, Mungu kuja unisaidie niache kufuliza.
Yes. Ndio.
Mungu kuja unisaidie nipate fedha, nipate utajiri.
Yes. Ndio.
Mungu nisaidie watoto wangu wasimame.
Yes. Ndio.
Mungu nisaidie kazi yangu ipanuke.
Mm-hmm. Ndio.
Instead of wasting a lot of energy.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini malaika wa Bwana ako in control.
Amen.
Sasa elekezeni mikono yenu hapa na Bwana akawabariki, Bwana akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Semeni Bwana Yesu akawakumbuke na akawabariki,
Bwana Yesu akawakumbuke na akawabariki,
akawalinda na akawasaidia pamoja na nyumba zao, na useme amen.
akawalinde na akawasaidia pamoja na nyumba zao. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa neema, nakupa sifa na kupa utukufu utokeo Mungu ya mbinguni.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mfalme, nimesimama katika madhabahu matakatifu nikiwa na hao wanaume katika madhabahu yako Bwana majeshi, ambao ni wana katika nyumba lako Bwana majeshi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanione vyema kwa majeshi, ukasimame na zile kazi wanazofanya, ili wakazidi kuongezeka na kupanuka na kunawiri.
Ndio. Yes.
Naomba wakapokea uwezo zaidi my Father, ili wakazidi kutengeneza utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Baba, naomba uwezo Zaidi wa kupokea fedha na mali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Baba, wasiwahi pungukiwa wala kuishiwa, my Father, wasiwahi kosa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Watendee, manake ni Mungu mwenye uwezo, na ukawalinde usiku na mchana, my Father, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama vile maandiko yametuongoza wakati asubuhi ya kwamba imetupasa kuwa na matunda ya kudumu, my Father, na nimewaombea neema na kibali chako ili kupitia kwa hii chombo wakazidi kuzaa wengi kule nje, my Father, wakazidi kumiminika ndani ya nyumba lako, my Redeemer, wakazidi kujiunga na kanisa lako takatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, nakanusha kila vikwazo na kila pingamizi.
Ndio.
Baba, nakanusha kila anga zote zinazoinukia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Watendee chama kutata maajabu tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, wako wamesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Ndio. Yes.
Naomba ukazidi kubariki ya madhabahu Jehova, na ukazidi kuyaunganisha na watu wa baraka kona zote pembe zote nne, my Father.
Ndio. Yes. Ndio.
Naomba ukalete matajiri, my Father.
Ndio.
Naomba ukalete wafalme wakiona utajiri wa ulimwengu, my Redeemer, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Baba, nafungulisha wanaume wa baraka, my Redeemer, nafungulisha wamama wa baraka katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Jehova, nafungulisha vijana hata wasichana, nafungulisha wanahuduma na watendakazi mbele za my Redeemer.
Ndio. Yes.
Jehova, nafungulisha watoto wadogo, my Father, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Falme akazidi kujiunga na ufalme wako, wakazidi kujiunga na madhabahu yako na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Tenda chama tena kuleta maajabu tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Ndio.
Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wapigieni makofi ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Semeni wakabarikiwe zaidi, wakaone Mungu zaidi katika maisha yao na katika nyumba yao, kwa jina la Yesu Kristo.
Wakabarikiwe zaidi, wakaone Mungu zaidi katika maisha yao na katika nyumba yao, kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Walileta mpaka na maji yake, lakini wako wanataka hii chupa, walikuwa wanataka ile chupa ingine inaitwa the Kerry Kabatusi. Ile chupa ingine inaitwa the Kerry Gate, ile ngumu. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ukawa hautupe nafasi, but I understand that is coming.
Amen.
Kuna dada aliniambia hiyo ni expensive, usipata bila 1000. Kama sina chupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia kama vile walihitaji hiyo chupa ndio ikuwa hapa, ndio itakuwa hapa, lakini kwa ajili ya siku ya leo tutaenda kutumia hii ili tukapate kudedicate, na Mungu ninajua ataenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Vile hayo maji yalivyo safi ndivyo Mungu ataenda kufanya maisha yenu yakapate kuwa safi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na vile hayo maji yametolewa katika hiyo chupa, kwamba zile baraka Mungu anakubariki nazo zikapate kutulia katika mikono yenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Shetani mahali pale asije akaziondoa na asije mahali pale akazitawanya tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akapata kuweka na maisha marefu, mkapata kuona watoto na watoto wenu, mkapata kuona kizazi na kizazi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Maji ya uzima ikatiririke ndani yenu, mkapata kuwa na uzima, mkapata kuwa na uhai, na chochote mnachokifanya kikapata kufaulu kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wapigieni makofi ya baraka mara nyingine.
Hallelujah.
Naomba chairman akatusalimia kwa hiyo dakika moja. Sasa salimia watu wako wakiangalia vizuri. Asi watu wako watoka huko huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa umbali ametutoa na umbali anatupeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nashukuru wote ambao wamehusika kusema hii chombo iletwe iwe mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni kitu kingine ya ajabu sana, ambapo ukiangalia hapa ndani vile kunakaa smart. Alafu sasa wahudumu wanatoka wanapanda juu stairs, wanarudi chini, na vyombo ziko na pesa ziko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na shetani anajaribu kufanya nini? Kunyang'anya watu wake baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi kama wana forward tunasema tawe.
Tawe. Tawe.
Hizo baraka ni zetu, si za shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wote ambao wamehusika, Bwana awabariki.
Amen. Pigeni makofi ya baraka. Karibu sana Patron. Na Mungu atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja ngoja, sasa iwe ni mwanaume, toa hii. Kiroka mimi nimetoa. Hii ni ya wamama, utavaa sawa wamama sasa. Sasa tunaongea kiwanaume sasa. Kiwanaume. Sasa ongea kiwanaume sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naomba tu mkanifungie mkono tu kwa furaha na shangwe na vigelegele. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Ni siku ingine njema ambayo Mungu ametenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Imegharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni project ambayo tumesonga nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaona ikiwa katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu kama wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni utukufu wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakika ni Mungu mwaminifu, ametufanikisha. Na washukuru nyinyi wote ambao mmeungana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukafanikisha hii jambo likawa na hali ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu kwa Mungu kikiwa hapa kwa madhabahu hiki chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ni Mungu mwaminifu unapomtegemea yeye. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata anatuambia ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba kwa imani, Bwana Yesu asifiwe, utaambia huu mlima ng'oka hapa ukatoe ng'ambo ile ingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hakika itakuwa na hali ya kutoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukajidharau mpendwa.
Amen.
Usije ukaona uchache. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haendangi na uchache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa hii tukisema hii uwanja tunainunua, Bwana Yesu asifiwe, ikuwe milki ya forward.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni muweza wa yote na hakuna jambo lisilowezekana kwake.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo usije ukajalishwa na kuona ati tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume ni watu wa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio vichwa katika hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika nazo shingo wakashikilia wanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukafanikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hakika ni Mungu mwaminifu na hakuna aliye kama yeye. Mbarikiweni sana.
Amen. Pigia makofi ya baraka. Bwana akubariki sana na akutie nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sijui kama Pastor Ed anaweza ongezea kitu. Yeye ndiye anakuanga the coordinator wa hizo project zote katika madhabahu. Ni vyema tu tuzungumze. Najua mimi ni mgeni. Vizuri Pastor tuzungumze, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hata sijui niko na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya wanaume wetu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa siku nyingine mahali pale kiambia chairman, hata akijipata peke yake mahali pale kwa ile kiketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hata akijipata na mtu mmoja ama wawili, asikose kuwajulisha ile project mahali pale wako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ni ya kununua waya, huenda ni ya kununua hizi bulb, asikose mahali pale kuwajulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu siku ya leo, maana Mungu ametenda na atazidi kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Chenye ninachoweza kukuambia mahali pale, sijui nitaita imizo ama nitaita namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ni mingi inayoenezwa pale nje, inaitangwa ufumi mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiwa pale nje unaposikia mahali pale, kama vile msichana hapa amesema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu, maanake naye amekanusha hiyo na akakuwa nari mahali pale ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia zile sauti unazosikia hapa zikiongelelewa, sauti za kigeni zikikanushwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kukaa kwa zile viketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake kusimama na mtu mahali pale anasema kanisa iko namna gani, anasema ati mchungaji, ati washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengi wanapatananga na wako nje wanauliza leo tulikuwa namna gani. Mimi siwezi ulizwa na mtu, sikujisifu ama ati niende sitaki kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna mtu anaweza nisimamisha pale nje aniulize ati kwani ati washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake anajua Ama mimi ndani yangu ninajua ile jibu nitakayompea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiwa kule nje, ukiulizwa kitu na kanisa, kama hujapewa ruhusa ya kueneza kile kitu pale nje, usieneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa hizo za kutangaza ma revivals na hizo zote, habari njema.
Habari njema.
Bwana Yesu asifiwe. Peleka hizo umepewa. Haleluya.
Amen.
Kitu kinachoendelea ndani ya kanisa, either ni project hujaambiwa utangaze, usiende kutangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujapewa hiyo ruhusa ya kwenda kusema ati wanaume kwetu wamenunua dispenser, haleluya.
Amen.
Ijapokuwa wanatuona hata hapa tuko tu wanaangalia, wamejua leo imetolewa, utasikia tu baba ametuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawasikia tu mahali pale.
Mm.
Lakini yetu ni kusimama katika ile anga na katika ile pengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata saa zingine mimi hata ni Mungu tu anisaidie na neema ya Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiingia ni kulipua na kubomoa, vile Baba ametuambia usiwahurumie. Haleluya.
Amen.
Kutoka kule chini nikiwapea kaushuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ilifika nikaambia Baba, mimi nasikia ni kama nalemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake yule wakati kanisa tulikuwa tunajenga, vita zilikuwa zimeinuka, vita zilikuwa zimechacha. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanajua, wenye tulikuwa nao pale.
Amen.
Ikafika mahali ikasikia moyo wangu ni kama umeinama kwa yale mambo mahali pale yalikuwa yametukia ama yameinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu siku ya leo, maana nipo hapa na sitoki. Haleluya.
Amen.
Hata ninawatangazia, najua mnaniona tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Najua wanaangalia na wataenda kuangalia. Haleluya.
Mm.
Wakidhihaki upanga wa moto ukawe juu yao kwa jina la Yesu.
Hapa kuna waka moto.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. So tumeambiwa tusimame katika ile anga. Simama pale. Wacha kutaka kusema ati nini ati nini ati nini ati nini. Wewe simama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ningekuwa sikuitwa hapa ama sikusikia sauti ya Baba hapa, Bwana Yesu asifiwe, ningekuwa nishaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ingekuwa nilishika ya ulimwengu ama ya dunia, singekuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unasimama kichwa ngumu. Unasimama nini?
Kichwa ngumu.
Kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usishinde umebembelezana na hawa watu. Ati toka toka toka, unatoka unaenda wapi? Wao ndio walikuleta hapa.
Ukiongoma na kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu ukienda pale ukisikia sauti za project kama hizi wanapinga, wanakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia usifanye hivi, usiende utoe, usifanye hivi.
Fire, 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 fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia mwingine mahali pale nikimalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja mahali pale akaniambia, pastor, kuna mtu mahali pale kazi tunayoenda mahali pale anashinda kusema na pastor saa yote ni fire fire. Nikamwambia nitaizidi kuiachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake sitasimama katika kanisa, kanisa linaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wanashinda wakifuata anga ya kuhani, tukiwa wapi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pale, tuko pale, tuko pale, tunalinda.
Sema fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tuko pale tunalinda. So usitishe na maandui. Haleluya. Hata kama ni ndugu zangu wanawochi, mimi hata sina shida.
Amen. Fire.
Kama ni mamangu. Bwana Yesu asifiwe.
Fire. Hapo ulipo.
Haleluya.
Amen.
Tuliingia hapa na mimi niliingia na miguu miwili. Sijui wewe uliingia na miguu mingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliingia hapa na miguu miwili, sikuingia na mguu mmoja.
Ndio.
Hata sikuingia hivi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia na miguu miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tukazidi kulinua ile bendera lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili huduma limedhihakiwa sana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili huduma limeonewa sana na watu. Haleluya.
Amen.
Unaenda kule nje watu wanakuambia hivi, wanakuambia hivi. Haleluya.
Amen.
Lakini nilikwambia siku moja, ukiwa mtu wa ile roho ya kushuka ama ya sijui nitaita namna gani, Bwana Yesu asifiwe, ya kuchukulia mambo haraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utachukulia, utatoka hapa uende pale nje uambiwe, useme nitakaa kwa nyumba, si ndio kanisa tena. Nani anaumia?
Mm-hmm.
Wewe unaumia.
Wewe ndio unaumia.
Wewe ndio unaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi siumii.
Amen. Kwa hivyo simama.
Amen.
Kama uliamua kusupport haya madhabahu, support. Kama uliamua kusimama na kuhani, simama naye. Kama uliamua kusimama na kanisa, simama na kanisa. Akamba maasi ya kwikuna kwicha na kwikweu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hii mahali pale nitazidi mahali pale ile neema nimepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama vile mahali pale ninapoambiwa niombe na kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitazidi kuomba hizo vikundi zote. Mkikaa zile vikundi mahali pale, kama ni mradi unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunashika mradi alafu na Unakwama.
Ndio, ndio. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio ombi letu. Ombi letu tukishika mradi kama huu tunaona matunda yake.
Ndio. Mbende, mbende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atawabariki na atazidi kuwatetea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Manake ni Mungu mwenye uwezo na ni Mungu mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Kwa hivyo wanaume nawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hamna uwezo wa kukunywa hii. Haleluya.
Amen.
Lakini wacha mahali pale, manake mmetenda kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa zingine na hurumianga, nimetoka sijui baba ama Bible nimeweka vizuri, sijui kitambaa kama nimeweka vizuri, ndio kwenda kushughulikia ile maji mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nafurahia siku ya leo mahali pale niko na kuweka tu na kumpea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu azidi kumneemisha, akazidi kumwezesha na kumtia nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukiona pale nje wanaketi wanamnena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tu unaongea na kinywa chako unasema nimeachilia moto kwa hizo midomo zenu, nimeachilia moto kwa hizo vikao, unawasambaratisha.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo wanaume chairman, Mungu akazidi kuwatia nguvu, na tunaomba waingie na waingie na waingie na waingie kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana.
Wapigie makofi ya baraka katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo saa ingine ukiongea kwanza uliza wewe mwenzako unaongelelea kuhusu nani? Unaongelea kuhusu nani?
Ah.
Nani?
Matundu amesema walijaribu kurusha njale lakini haikuzuia wasifike kule Taveta kupeleka injili.
Mm. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haikufanya nini?
Hakuzuia.
Haikuzuia.
Mm.
Walipoenda pale Taveta, not Taveta, Emali. Na hapa watu wa Emali wakasimama.
Ndio.
Yeah.
Wakasupport hiyo nduma.
Yes.
Yes.
Mpaka ikafika kule sehemu za Taveta.
Amen.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumbe ni yale tu mateso Yesu aliteseka pale msalabani.
Yes.
Ili nikapata kupatikana na kuonekana.
Ndio.
Amen.
Na hata ukapata kuonekana.
Mm.
Amen.
Sasa we are hapo mwisho kumalizia na kusema forward,
Fire.
forward, forward.
Fire. Fire.
Ni moto kula.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sikuwa naenda kushtuka.
Mm.
Hii hata mtu akiniangalia anaonanga moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui ni wapi mlikuwa na nini ile. Mimi alikuwa anaona ndala anajaribu kuniangalia, anashika anaangalia hivi. Anisalimia hivi. Na niko tu hivyo nilivyo, lakini hataki kunisalimia.
Kusalimia.
Anisalimia hivi tu. Maana anasikia kuna moto unamteketeza. Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
So Mungu abariki sana
Amen.
Amen.
na akazidi kuwatendea mema.
Amen.
Amen.
Na akazidi kupanua mipaka yenu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akazidi kufanya nini?
Panua mipaka.
Kupanua mipaka yenu.
Amen.
Amen.
Unaimba msichana imbanga hapa. Tuiba kila tuiba twikuthama.
Twikuthama. Lote twikuthama.
Eh?
Twiva twikuthama. Imithenya itatu vaikuthama.
Tuiba twikuthama.
Lote twikuthama. Twiva twikuthama. Imithenya itatu vaikuthama.
Haleluya.
Amen.
Tuemeba. So Mungu abariki sana na akatendee mema. You can have a seat.
Amen.
Naomba wachungaji wakuja kuja na watu wameshika hii mikono mweke kule nyuma.
Amen.
Mungu atawabariki. Wachungaji tu wakuja washikilia hapa. Mweka ndio kwa basi. Kwa kia waonekana kwa baba. Makani kwa kanisa. Nasio kwa bana. Kuja mbesa. Labda hapo na mbesa. Oba. Yeah. Ateta hapa. Hapa ndio upande. Unatuona vizuri ama unatuona vizuri? Ukiweka ngisa huko ngisa. Weka ngisa hapa. Ah, wala nisikia njano nimesema. Kumbe nilikuwa live. Mungu abariki zaidi, Mungu atendee zaidi, Mungu akapanua mipaka yenu mpaka mwisho wa dahari kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Na useme amen. Na Mungu usongeze pale nyuma niweke tu pale hiyo kitu tu. Unichukulie picha huko. Umezima? Kuja tu na nataka niweke. Lete maji tu. Lete maji tu. Mimi nina connect si wewe. Weka sababu itakuwa mkono. Lakini mnapiga nduru. Ha? Mnapiga nini? Ah, wapi shangwe na nduru na vigelegele?
Sema kamewaka. Nasema kamewaka. Nasema kamewaka. Wapi nduru na shangwe na wapi shangwe na nduru na vigelegele? Wapi shangwe? Nduru na vigelegele, na vigelegele, na vigelegele. Aya, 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 aya. Aya, ndio hiyo imeingia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Wapi shangwe na nduru za wamama? Wapi shangwe na nduru za wazee? Wazee! Wazee! Piga shangwe na nduru za sifa kwa Yesu. Wapi shangwe na nduru za sifa? Wapi shangwe na nduru za sifa? Wapi shangwe na nduru za sifa? Hapo tumefika Baba ni Ebeneza.
Hakika Baba ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Hapo tumefika Baba ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.